Ninasoma kile kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 10 mpaka 16.
Ni 13 mstari wa 10 hadi 16 imeandikwa.
Inasemaje?
Siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo.
Na siku ya Sabato alikuwa akifundisha katika sinagogi mojawapo.
Na tazama, palikuwa na mwanamke aliyekuwa na pepo wa udhaifu
Na tazama, palikuwa na mwanamke na pepo la udhaifu. Endelea.
muda wa miaka 18.
Muda wa miaka mingapi?
18.
18.
Naye amepindana, hawezi kujinyoosha.
Amepindama mgongo, hawezi akanyanyuka. Endelea.
Hawezi kujinyoosha kabisa.
Ndiyo.
Yesu alipomwona, alimuita akamwambia,
Yesu alipomwona alimwonea huruma, akamwita akamwambia, Mama,
"Mama, umefunguliwa katika udhaifu wako."
umefunguliwa kutoka katika udhaifu wako. Yaani maana yake pepo hilo la udhaifu limekuachia.
Akaweka mikono yake juu yake,
Akamwekea mikono juu yake, naye mara baada ya kuweka mikono mgongo ukanyanyuka, maisha yakarudi kama zamani.
naye akanyooka mara, akamtukuza Mungu.
Basi
Mkuu wa sinagogi alikasirika
mkuu wa sinagogi akakasirika.
kwa sababu Yesu alimponya
Mkuu wa sinagogi alikasirika kwa sababu Yesu alimponya yule mama siku ya
Sabato. Sabato. Basi njooni mponye katika siku hizi,
Njooni mponye katika hizo siku, hizo siku njooni mponye katika hizo siku sita. Sio kila siku mnakuja kuja tu, sio mnakuja siku ya saba. Mna siku sita, njooni hizo siku. Hii ya saba iacheni. Endelea.
wala si katika siku ya Sabato.
Wala sio katika ile siku ya Sabato.
Lakini Bwana akajibu akasema,
Hapa mkuu wa sinagogi anatetea siku yake. Hana mpango na mama wa watu aliyeteseka miaka 38. Hana mpango na mateso ya watu. Hana mpango na shida za watu. Hana mpango wa mama ameaibika kiasi gani, miaka 38 kibiongo kimekaa hivi. Hana mpango, yeye kakazana na siku. Unasema siku ya saba unaponya watu, kwa hiyo mnakuja siku ya saba. Kama mnataka njooni siku sita. Amekasirika, sema amekasirika.
Amekasirika.
Wanadamu hawana uchungu na maisha yako, wanadamu hawana uchungu na shida zako, lakini ashukuriwe Mungu wa rehema.
Ndio.
Aliyeponya ni Yesu, aliyeweka sabato ni Yesu.
Amina.
Wanadamu hawataki uponywe.
Ndio.
Endelea kunisomea pale.
Lakini Bwana akajibu akasema,
Lakini Yesu mwenyewe, nampenda Yesu. Huku mkuu wa sinagogi amevipa kibiongo, amekasirika kwa sababu ya siku imeguswa. Lakini Yesu akasema, ninyi wanafiki, kila mmoja wenu, je,
enyi wanafiki, kila mmoja wenu, je, hafungui ng'ombe wake au punda wake siku ya Sabato
hawezi akafungua ng'ombe wake, hawezi akafungua ng'ombe wake siku ya saba au siku ya Sabato akanywe maji?
katika zizi, aende naye akamkunywesha?
Ehe. Ehe.
Na huyu mwanamke aliye na uzao wa Ibrahim, aliye wa uzao wa Ibrahimu,
Huyu mwanamke ni mwenzetu, uzao wa Ibrahimu,
ambaye shetani amemfunga miaka 18.
ambaye shetani amemfunga miaka 10 na shetani anaweza akakufunga usiolewe miaka 10, 20, 30.
8.
Hapo ulishateswa miaka zaidi ya 20, shetani amekushika. Hivi niulize, mama yule anafungwa na mapepo miaka yote 18, hivi kwamba wachungaji hawakuwepo?
Walikuwepo baba.
Walikuwa wanamwangalia. Sio kila tatizo linaondolewa ovyo ovyo. Ndio maana nakwambia matatizo ya kiroho yanataka watu wa rohoni.
Ndio.
Vita vya kiroho vinataka askari wa rohoni. Sio kila kesi mtu yote anaweza katatua.
Amina.
Zipo kesi nyingine zinataka manabii wenye macho.
Ndio.
Mahali popote Mungu alikokwenda aliona matatizo ya watu akataka kuwasaidia.